من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيله حق اليقين، وجاهد في سبيله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز من قائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi ndugu Waislamu, leo hii twaishi katika siku tukufu miongoni mwa masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza. Moja katika masiku 10 aliyoapia nayo Mola mtukufu ndani ya Qur'ani takatifu pindi aliposema katika suratul Fajr, wal fajri wa layalin ashrin, na hapa kwa wakati wa alfajiri na naapa kwa masiku 10, wa layalin ashr, na masiku 10 haya ambayo siku hii ya leo ndiyo siku ya mwisho ya 10 hizo, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaifanya ndiyo siku tukufu katika masiku ya mwaka mzima. Akapokea sahaba Abdullah ibn Qurt radhiyallahu anhu kutoka kwa Abu Daud na Ibn Majah fi hadithin sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala a'zamu yawmin, siku tukufu kabisa katika mwaka mzima, inda Allah ta'ala, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yaumun nahr, ni siku hii ya kuchinja, nayo ni siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, siku ya leo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'zamu yawmin inda Allah ta'ala, wa fi riwayatin inna min a'zami ayamin inda Allah ta'ala, katika masiku makubwa matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaumun nahri, ni hii siku ya kuchinja ya leo. Thumma yaumun naqr, thumma yaumul qar, kisha inafuatwa na siku ya qarri ambayo wa huwa al-yawm alladhi yali yaumun nahr, ni siku inayofuata siku ya yaumun nahr, siku ya 11 na 12 ya Dhulhijja. Hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake akitubainishia utukufu wa siku hii ya 10 ya Dhulhijja.
Siku ambayo ndugu zetu wale waliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutimiza faridha ya haji, leo hii wamekusanyika katika uwanja wa Mina wanakitekeleza amali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia. Siku hii vile vile ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu ndani ya Qur'ani tukufu kuwa ndiyo Yawm al-Hajj al-Akbar, siku ya hija iliyo kubwa kabisa iliyo tukufu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba aya ya 3, wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojiweka mbali yeye na mtume wake na makafiri na mushrikina katika siku hii ambayo Mwenyezi Mungu akaisifu Yaumul Hajj al-Akbar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika Hajjatul Widaa akawauliza masahaba watukufu, ayu yawmin hadha, siku hii ya leo ni siku gani? Masahaba wakamjibu, hadha yaumun nahr, hii ni siku ya kuchinja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hadha huwa yaumul hajj al-akbar, hii ndiyo siku ya hija kubwa kabisa aliyoisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake. Wasummiya yaumul hajj al-akbar, siku hii ikaitwa ni yaum al-hajj al-akbar, haj iliyo kubwa kabisa inapatikaniwa katika siku hii ya 10 ya Dhulhijja, ambayo kwetu leo Waislamu ni yaumul Eid, aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam في الحديث الذي رواه أبو داود بسند صحيح، قال النبي صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. يوم عرفة، siku ya Arafa ambayo ilikuwa ni siku ya jana, wa يوم النحر, na siku ya kuchinja ya leo, wa ayamu tashriq, na siku ya 11, 12 na 13 zinazofuata katika mwezi huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iduna ahlul Islam, hizi siku zote ni idi zetu sisi Waislamu. Kwa hivyo siku hii ikaitwa ni yaumul hajj al-akbar, li'annahu tajtami'u fi hadha al-yawm a'zamu wa akbaru a'mal al-hajj. Katika siku hii ya leo ya 10 ya Dhulhijja zinakusanyika amali nyingi kabisa kwa watu wanaofanya haji kuliko siku zingine za haji. Ukianzia yaumu tarwiya, siku ya 8 ya Dhulhijja, hakuna siku ambayo mahujaji wale waliokwenda kuzuru nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutimiza amali ya haji, hakuna siku ambayo wanafanya amali nyingi kuliko siku hii ya leo. Wanaanzia asubuhi baada shuruqi shams, wanakwenda kupiga mawe ramyul jamarat, wanapiga jiwe katika jamratul aqaba al-kubra, wa hiya al-jamra al-ula allati tali Makkah, wa hiya al-jamra al-quswa allati tali Mina. Ni jamra ya kwanza ukianzia Makkah na ni jamra ya mwisho ukianzia Mina. Hiyo ni amali ya kwanza. Baada ya hapo mahujaji wanachinja, yule anayefanya qiran na yule anayefanya haji ya tamattu wanachinja haji katika siku hii ya yaum an-nahr. Amali ya tatu wanafanya alhalq au at-taqsir. Baada ya kuchinja wanapunguza nyele au kunyoa kichwa kizima kikamilifu. Walhalqu fi hadha al-yawm afdalu wa aula min at-taqsir, na kuchinja na kunyoa nywele nzima kichwa kizima katika siku hii kwa wanaume ni bora kuliko kupunguza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fi surati al-Ahzab, muhalliqina ru'usahum wa muqassirin. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam rahima almuhalliqina marratayn. Mtume alayhi salatu wassalam akawaombea maghfira na rahma wanaonyoa nywele zao zote mara mbili, akasema Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin. Akaambiwa wal muqassirina ya Rasulullah, na wale wanaopunguza vile vile nywele zao. Kisha ndio mara ya tatu akasema wal muqassirin. Wakimaliza hapo kisha wanachinja, kisha baada ya taksir Wanakwenda kufanya tawafu al-ifadha, waliyatawafu bilbait al-atiq. Hii ndio tawafu al-ifadha inayofuatwa baada ya kufanya hizi amali tatu. Wanafanya tawafu al-ifadha mahujjaj wote wanakwenda kuzuru nyumba tukufu ya al-Kaaba, nayo ni tawaf ambayo ni rukn min arkan al-hajj. Ikianguka rukn hiyo, hajj itakuwa haikutimia. Baada ya tawafu al-ifadha wanafanya sa'yu al-hajj, na ni sa'i ambayo inafanywa na yule anayefanya haji tamattu na anayefanya haji ya qiran na anayefanya haji ya ifrad. Kwa tamattu inakuwa ni sa'yu al-hajj, na kwa qiran na mufrid inakuwa ni sa'yu al-hajj vile vile, ikiwa kule mwanzo hakutanguliza tawafu al-qudum. Kwa hivyo hizi ndio amal ambazo anazifanya yule anayekwenda haji katika siku hii ya leo. Ndio maana ikaitwa yaumul hajj al-akbar. Amali tano zote zinafanywa katika siku moja hii ya leo ya 10 ya Dhulhijja. Baada ya mahajij au hujjaj kukamilisha amali tatu za kwanza, wa huwa ramyul jamarat wa dhabhul hadi wal halq au at-taqsir, wakishamaliza amali hizo tatu wanaingia katika at-tahallul al-awwal, wanaingia katika tahallul al-awwal, katika uhalalisho wa kwanza au uhalalisho mdogo. Fayahillu lilhajj, fayahillu lilhaj, inakuwa ni halali kwa yule anayefanya haji mambo yote ambayo alikuwa amekatazwa asiyafanye akiwa katika ihram, illa nisa, isipokuwa kukurubia wanawake. Akishamaliza hayo mambo matatu, kisha alete tawafu al-ifadha wa sa'yu al-hajj, kisha ndio anaingia katika tahallul al-akbar au at-tahallul ath-thani. Fayahillu lahu jami'u mahdhurat al-ihram ma'a an-nisa, kisha inakuwa ni halali kwake yale yote ambayo yalikuwa ni haramu kuyafanya alipokuwa amevaa ihram pamoja na wanawake. Hiyo ndio inaitwa at-tahallul al-akbar au at-tahallul ath-thani. Ndio maana siku hii, ndugu zangu Waislamu, ikaitwa yawm an-nahr. Siku hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi sahih, ma amila ibn adam, mwanadamu hakufanya amal fi yawm an-nahr, katika siku ya kuchinja hii ya leo, ahabbu ila Allah, amal ambayo inapendekezwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ihraq ad-dam, amal inayopendeza kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo ya yawm an-nahr, yawm al-ashir min Dhul-Hijja, huwa ihraq ad-dam, ni kuchinja wanyama, ni kumwaga damu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa hivyo amal kubwa tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameibainisha ndani ya siku hii, yaumul hajj al-akbar, yaumul nahri, yaumul ashir min Dhul-Hijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu amalin ila Allah fi hadha al-yawm huwa ihraqu ad-dam, ni kuchinja wanyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayadhkuru isma Allah, na amali hii inaendelea siku hii ya leo. Yule ambaye hatoweza kuchinja katika siku ya leo aweza kutia nia kesho 11, anayo nafasi siku ya 12 ila ghurubi shamsi min yaumi thalith ashar min Dhulhijja, mpaka jua lianguke katika siku ya 13 ya Dhulhijja. Amali ya kuchinja inaendelea. Hii ndiyo amali inayopendekezwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya, kwa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati al-Hajj fi al-ayati al-khamisa wa 30, Mwenyezi Mungu anasema wayadhkuru isma Allah, na hao Waislamu sawa wale walioko haji au wale ambao hawako katika haji, wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayamin ma'lumat, katika haya masiku maalum, haya masiku maalum, fi yawm an-nahr wa yawm al-hadi ashar والثاني عشر والثالث عشر من ذي الحجة، وهي هذه الأيام المعلومات. ويذكر اسم الله، وامتاج Mwenyezi Mungu fi أيام المعلومات، katika haya masiku maalum, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, juu ya wale wanyama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amewaruzuku wanadamu hao kuwachinja. Kwa hivyo hii ndio amal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisifu kuwa ni tukufu kabisa inayopaswa kufanya ndani ya siku hii. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea kuisifu amali hiyo kwa kusema, wa innaha latati biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha, huyo mnyama unayemchinja atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na pembe zake na nywele zake vile vile alivyokuwa, akiwa kama ni ushahidi wa ile amali tukufu ambayo umeifanya ndani ya siku hii. Katika hadithi nyingine au kabla tujaingia katika hadithi hiyo ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukamilishia hadithi hii kwa kusema, wa inna ad-dama la yaqa'u 'inda Allahi bimakan qabla an yaqa 'ala al-ard, damu ambayo anaimwaga Muislamu ndani ya siku hii inaangukia pahali patukufu, inashukia pahali pakubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kabla haijagusa ardhi hii. Amali ambayo Muislamu anapaswa kuifanya ndani ya siku hii, wa huwa yawm al-ashir min Dhulhijja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba, ma hadhihi al-adahi au ma li hadhihi al-adahi, mbona sisi tunachinja katika siku hii ya yawm an-nahr, ewe Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu, ewe Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam? Akajibu Mtume alayhi salatu wassalam, sunnata abikum Ibrahim, hii ni sunna ya baba yenu Ibrahim alayhi salam. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ma lana fiha ya Rasulullah, tuna thawabu gani katika amali hizo ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Mtume alayhi salatu wasalam akasema, lakum fiha bikulli sha'ratin hasana, kila unywele moja katika mnyama huyo mnayemchinja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mna thawabu. Kwa hivyo hadha huwa ahabbu amalin ila Allah, amal iliyo bora kabisa inayopaswa kufanya katika siku hii yaum an-nahr. Walillahi alhamd, Waislamu wengi katika siku hii wale walio na uwezo wanatanguliza na kupeleka amal tukufu hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni nau min anwa'i alqurbat, njia ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni amali ambayo ni tukufu, inaendelea tangu enzi za Ibrahim alayhi salam, na thawabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea Waislamu ikiwa ni thawabu kubwa tukufu iliyo na fadhila nzito yaum al-qiyama. Asa Allah Subhanahu wa Ta'ala an yataqabbala minna salih al-a'mal. Amali nyingine baada ya kuchinja anaibainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ambayo tumeisoma hivi punde. Wale Waislamu baada ya kuchinja katika siku hii, kuna amali nyingine ambayo inafuata pamoja na amali hii ambayo imetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa dhabhul hadi au an-nahr. Kabla hatujaingia katika amali hiyo ya pili, tunabainisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya kuchinja. Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na kusisitiza amali hii ya kuchinja ndani ya siku hii, yeye mwenyewe vile vile akaitekeleza amali hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokelewa katika hadithi sahih, annahu sallallahu alayhi wasallam dhabaha kabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi alayhi salatu wassalam wasamma wa kabbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hii ya yaum nahr qarraba au dhabaha kabshain, mbuzi wawili au kondoo wawili, amlahaini weupe, aqranaini wenye pembe mbili, kila mmoja katika hao Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam dhabahahuma biyadi, yeye mwenyewe kwa mkono wake, wasamma, akamtaja Mwenyezi Mungu, wakabbar, waqala Allahu akbar. Kwa hivyo ni amal ambayo yeye mwenyewe amesisitiza kwa kauli yake, na ni amal ambayo yeye mwenyewe amesisitiza kwa kitendo chake Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha akawafundisha Waislamu namna ya kuchinja kama inavyojulikana kwa Waislamu, yule mnyama achinjwe namna gani, yako katika mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yusammi almuslim indama yadhbah, yusammi wa yukabbir, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta Allahu Akbar ndani ya siku hii, sawa sisi ambao tulioko hapa au wale Waislamu ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweko Mina katika siku hii na kutekeleza amali hii tukufu ya udhiya. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Katika kubainisha wale wanyama ambao wanaopaswa kuchinja, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, arba'atun la tujzi'u fil adahi, wanyama aina tatu hawafai kutangulizwa katika udhiya, hawafai kuchinjwa ndani ya siku hii ikiwa ni nau ya qurbat, kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamtaja mnyama wa kwanza Mtume alayhi salatu wassalam akasema, al-awra'u al-bayyinu awaruha, ni mbuzi au mnyama ambaye ni kipofu, ule upofu wake uko wazi. Kwa hivyo mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia ambaye upofu wake uko wazi unaonesha, jicho moja halifanyi au haoni mchana wala haoni usiku, mnyama huyo hafai kutangulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni hadi au akiwa ni qurbat. Vile vile akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wal maridatu albayinu maraduha, na yule mnyama ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wake uko wazi wazi unaonesha, huyo vile vile hafai kutangulizwa katika kuchinja. Akataja mnyama watatu alayhi salatu wassalam, wal arja albayinu dhala'uha, na mnyama ambaye ni kiwete, ule ugonjwa wake au aina yake ya kiwete uko wazi. Kwa mfano mnyama ambaye hawezi kutembea sawa sawa, mguu wake umekatika au mguu wake una upungufu fulani, kwa hivyo akitembea mnyama yule mikono ya mbele au miguu miwili ya nyuma inapeta. Mnyama huyo vile vile hafai kutangulizwa au kuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni udhiya. Mnyama wa mwisho Mtume alayhi salatu wasalam katika wanyama wanne akasema, wal kasiratu allati la tunqi, katika riwaya wal hazilatu allati la tunqi, na katika riwaya ya tatu wal ajfa'u allati la tunqi, ni mnyama ambaye hana nyama ya kutosha, hana mafuta ya kutosha, amekonda kiasi cha kwamba nyama alionayo mnyama yule hawezi kutosheleza. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka wanyama hawa wanne hawafai kuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hadhihi al-ayyam. Wanyama ni aina tatu wanaochinjwa katika siku hii: al-baqar wal-ibl wal-ma'zi au ad-da'n. Yani sha ni mnyama ambaye ni ngamia au ng'ombe au sha. Sha katika lugha ya Kiarabu anakusanya dha'n na ma'z. Dha'n ni kondoo na ma'z ni mbuzi. Hawa ndio wanyama wanaopaswa kuchinja ndani ya siku hii na masiku matatu yanayokuja ya ayamu tashriq. Kwa upande wa umri ya wanyama hawa wanaochinjwa, la tujzi'u fi ad-da'ni, la tujzi'u fi ad-da'ni illa al-jadha, hafai kuchinjwa katika kondoo isipokuwa kondoo ambaye ni jadha. Na jadha katika kondoo ni yule ambaye amekamilisha mwaka mmoja. Wala yujzi'u fi al-ma'zi wala al-baqari wala al-ibli illa thaniya, hafai kuchinjwa katika mbuzi na katika ng'ombe na katika ngamia isipokuwa mnyama ambaye anaitwa ni thania katika lugha ya Kiarabu. Wathaniyu min al-ma'z, na mnyama ambaye ni thani katika ng'ombe, huwa man akmala sitata ashhur, ni mnyama ambaye amekamilisha miezi 6 na kuendelea. Ingawa iko khilaf kidogo baina ya ulama, wengine wakasema ni sitatu ashhur, wengine wakasema ni sanatun kamila, lakini iwe ili uwe katika upande wa usalama, ubora utague mnyama ambaye amekamilisha mwaka mzima katika mbuzi. Wathaniyu min albaqar, na thanii katika ng'ombe, huwa man akmala sanataini wa dakhala fi thalitha, ni ng'ombe ambaye amekamilisha miaka miwili na ameingia katika mwaka wa tatu. Wathaniyu min alibli au albadan, ni na thanii katika ng'ombe na thanii katika ngamia ni mnyama ambaye man akmala 5 sinin, ni ngamia aliyekamilisha miaka 5, wa dakhala fi sadisa, ameingia katika mwaka wa 6. Hawa ndio wanyama wanaopaswa kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii, nayo ni yaumul hajj al-akbar, nayo ni yaumul nahri kwa ndugu zetu ambao walioko Makka, wa huwa yaumul Eid, siku hii ambayo leo tuisherehekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, tunakamilisha mazungumzo ya khutba hii. Tunataja katika khutba ya pili amal ya pili ambayo Waislamu wanapaswa kuifanya wakiwa katika masiku haya matukufu, baada ya kujua amal ambayo inapendekezwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hadha al-yawm, kama tulivyotaja hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ahabbu amalin ila Allah fi yawm an-nahri huwa ihraqu ad-dam, ni kumwaga damu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali ya pili ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, akasema Mola aliyetukuka kwanza katika suratul Hajj au kwanza katika suratul Baqara, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru Allaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku machache. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, yule ambaye atafanya haraka kuondoka Mina basi hana makosa wala hana ithm na madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ta'akhkhara, na vile vile yule atakayechelewa akakaa mpaka siku ya 13, vile vile hana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liman ittaqa, kwa yule atakayemwogopa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Waqad ittafaqa alulama, wanazuoni wote wamekubaliana bi anna at-ta'akhkhura fi Mina afdalu min at-ta'ajjul, kuondoka Mina kwa njia ya kuchelewa, kukaa Mina mpaka siku ya 13 inda ghurubi shams min yawmi thalithi ashara min Dhulhijja, wanazuoni wote biijma' qalu bi annahu khairun wa afdal min at-ta'ajjul, ni bora kuliko yule atakayefanya haraka kuondoka siku ya 12, ingawa hana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amal ambayo ni bora inapaswa kufanywa ndani ya masiku haya, ndugu zangu Waislamu, kuanzia siku hii ya leo ya yawm an-nahr wa yawm alladhi yalihi wa yawmani alladhi yalihi. Masiku haya yanapaswa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kwa wingi. Wadhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku haya. Ukitizama amali ya haji, ndugu zangu Waislamu, yote ni amal ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika sura al-Baqara, fa idha afadtum min Arafat, mkitoka katika mshuko wa Arafat, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, mtajeni Mwenyezi Mungu katika sehemu ya Muzdalifa. Wadhkuruhu kama hadakum, na mtajeni Mwenyezi Mungu kama alivyowaonesheni na kufundisheni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya amali ya haji yote kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote ni dhikrullah azza wa jalla. Ndio maana anatukumbusha ndani ya masiku haya matatu au masiku haya machache, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu, na utajo huo hapana budi kuwa ni utajo kwa wingi. Akasema katika suratul Hajj, wayadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, wanapaswa Waislamu wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku maalum. Kwa hivyo masiku haya hakuna amali nyingine, ndugu zangu Waislamu, mbali na kuchinja, isipokuwa ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utajo wenyewe unapaswa kuwa ni utajo kwa wingi. Alhamdulillah, Waislamu wako katika hali ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa njia ya takbir. Ukisoma, ukienda katika sehemu zozote za Waislamu ndani ya ulimwengu huu wa leo, katika siku hii na masiku matatu yanayokuja, tangu siku ya jana ya Arafa, Waislamu wako katika dhikrullah. Baada ya kutoa salamu, yukabbiruna Allah wa yuhallilun, wanamtaja Mwenyezi Mungu kulitukuza jina lake na ukileta tahlil, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yote hiyo ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa amr. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu ambayo inapaswa kutekelezwa ndani ya siku hii. Wa hadha dhikr wa hadha takbir wa hadha tahlil, hii dhikri yote ndugu zangu Waislamu, laysa muqayyadun fi duburi salawat, haikufungwa baada ya kuswali swala tano, ndugu zangu Waislamu, kama unavyofahamu Waislamu wengi. Bal inna hadha dhikr, dhikri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutlaq, iko wazi, sawaun Baada salawat, sawa sawa ni baada ya sala au qubaila salawat au inda almanam au fi alamal au fi almanazil, pahali popote ulipo, maadamu uko katika hali ya tahara, huko katika janaba, umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amru min Allah Azza wa Jalla, na utajo huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku haya anayatukuza kwa njia ya hali ya juu, kwa sababu amal ambayo inafanywa katika masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapendekeza zaidi na kuyafanya kuwa ni bora kuliko amal ambazo zinafanywa katika masiku mengine. Kwa hivyo tusisahau kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, tusiwe ni wenye kughafilika na utajo wa Mwenyezi Mungu katika masiku haya, ili tusiwe ni miongoni mwa wale wanaopata hasara. Wale wanaopata hasara ni watu ambao wanapitwa na masiku haya matukufu, masiku kama haya yaumun nahr, masiku kama ya ayyam at-tashriq aliyojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni masiku makhsus ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Lakini Waislamu ma'al asaf wako katika wao ambao wako katika hali ya mughafala. Waislamu wengine inasikitisha zaidi kuwa wanayafanya masiku haya badala ya kuwa ni masiku ya dhikrullah, badala ya kuwa ni masiku ya ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya aina yoyote Muislamu anaweza kuifanya illa sawm. Ibada yoyote anaruhusiwa Muislamu kuifanya, bali inapendekezwa kuyafanya kwa wingi katika masiku haya manne, illa siyam, isipokuwa kufunga katika siku hii. Fa innahu yahrum, ni haramu kwa Muislamu kufunga katika haya masiku, hata ikiwa Muislamu anafunga kwa ada yake Jumatatu na Alhamisi, ikiwa itawafiq moja katika masiku haya, la yajuzu lahu siyam. Ikiwa ni Muislamu anayefunga siku zile tatu za ayyam albid, ikianguka siku ya 13, la yasihu lahu an yasum. Ikiwa ni Muislamu aliyetia nadhiri ya kufunga, la yajuzu lahu siyam, haifai kufunga katika masiku haya. Ruhusa ya kufunga imetolewa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama alivyosema sahaba Ibn Abbas, lam yurakhis an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ayyam at-tashriq an yusamna illa liman lam yajid al-hadi. Mtume alayhi salatu wasalam hakuruhusu haya masiku ya tashriq kufungwa na Muislamu isipokuwa yule Muislamu aliyekwenda haji na akawa hana hadi ya kuchinja. Yule ambaye hana uwezo wa kuchinja na yuko katika haji, anafanya haji ya tamattu au haji ya qiran na hana uwezo wa kuchinja, basi Muislamu huyo ndio anayeruhusiwa kufunga katika masiku haya. Fasiyamu faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka 'ashratun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir almasjid alharam. Hiyo ndio ruhusa iliyotolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuwe na katika hali ya tahadhar ya hali ya juu. Masiku haya ni masiku matukufu, masiku ya utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Tusiwe katika mughafala na tusiwe katika hali ya masikitiko zaidi, tukawa tumegeuza masiku haya matukufu, masiku haya yaliyoadhimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukayageuza kuwa ni badala ya kuwa ni masiku ya taa, tukayafanya kuwa ni masiku ya maasi. Na hivi ndivyo ilivyo katika hali ya Waislamu maa al-asaf ash-shadid, kwa hali ya masikitiko makubwa. Yuqallibun fa inna ba'd al-muslimin, wako wengi katika Waislamu au baadhi ya Waislamu, man yuqallibu hadhihi al-ayyam, wanaogeuza siku haya min at-ta'ati ila al-ma'siyah, wanageuza masiku haya badala ya kuwa ni masiku ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakawa ni masiku ya kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyad billah. I'lam ayuha al-akhi al-karim, jua ewe Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi pamoja na nyinyi kuwa kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hadhihi al-ayyam, katika masiku haya ni kuasi ambako Mwenyezi Mungu anakuchukia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu taa mbele ya Mwenyezi Mungu katika masiku haya yanapendekeza zaidi. Kwa hivyo katika usul ya Mwenyezi Mungu na misingi ya Mwenyezi Mungu ya mafhum mukhalafa, anna al-ma'siya fi hadhihi al-ayyam abghad 'inda Allah, kama anna ta'a fi hadhihi al-ayyam ahabbu 'inda Allah. Taa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya yanapendekeza zaidi. Kwa hivyo vile vile kumasi Mwenyezi Mungu ndani ya masiku haya matukufu yanachukizwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ikiwa huwezi kuleta dhikri, ikiwa huwezi kufanya taa, afadhali ukae hivyo hivyo ulivyo kuliko kuingia katika maasi. Wako katika vijana wa Kiislamu, min ash-shabab, min al-muslim, min adh-dhukuri wal-inath, ambao wanapitwa vibaya na masiku haya, wanayafahamu kimakosa. Siku ya sikukuu ambayo inaitwa kwa Kiswahili siku ya sikukuu au yaumul Eid, wamezigeuza kuwa ni masiku ya kufanya mambo ambayo hayapaswi kufanya na Muislamu. Nas'al Allah tabaraka wa taala an yaj'ala hajjana, an yaj'ala hajja ikhwanina hajjan mabrura wa sa'yahum sa'yan mashkura wa dhanbahum maghfura wa an yurji'ahum ila biladihim ghanimin salimin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ndugu zetu waliojaliwa kuhiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndani ya mwaka huu, aijalie haji yao hajjan mabrur wa sa'i yao sa'i mashkur, na awasamehe wote madhambi yao sisi pamoja na wao, na awaregeshe majumbani wakiwa ni salimina ghanimin, na warudi majumbani kwao kwa njia ambayo alisifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rajaa ila ahlihi kayawmi waladathu ummu. Mwenyezi Mungu awaregeshe ndugu zetu hao waje hapa kama siku ambayo walizaliwa na mama zao. Hadha wa'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbiha bi qudsihi wa thalatha bikum qaila inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام ونجهم من الظلمات إلى النور وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.